Imepata mabao 5.
Unajua Ihefu sasa hivi tumesikia wanamiliki mtu. Kuna mtu amechukua timu. Na kimsingi ni kama mtu ambaye ameuziwa mzigo wa bangi bila mwenyewe kujua. Au ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kujenga katika eneo ambalo lilikuwa la makaburi, alafu akasafisha akaenda kujenga nyumba yake. Au ni sawasawa na mtu ambaye kanunua nyumba ambayo marehemu amekufa na usia wake, hajaachia mtu nani arithi. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vina migogoro. Sasa wananchi tulikuwa tunamtafuta Ihefu kwenye 18 zetu. Leo amejaa vizuri kabisa. Yaani leo ndio tumemalizana naye vizuri. Tumempa kitu ambacho anatakiwa tuheshimiane naye huko mbele.
Okay.
Tulichompatia leo Ihefu ni salamu za kuheshimiana. Na nilikuwa naongea hapa na kocha Meki, kama mlimuona hapa, nilikuwa naongea na kocha Meki, ni kocha mzuri. Nilikuwa namwambia kocha, haina haja wewe kujisikia vibaya, kwa sababu hizi tano wewe ni mtu wa 8 msimu huu umechukua. Kwa hata unapopita mtaani ukitembea usijisikie unyonge. Huu mzigo, kesi hii haikuwa ya kwenu, nyie mmekuja tu bahati mbaya, ndio hivyo mmeuziwa kiwanja cha urithi na hamkufuatilia vizuri, ndio hili balaa limewakumba. Lakini hizi tano tano hizi nyie ni watu wa 8. Yaani kuna watu 7 wametangulia wamechukua hizi tano tano. Kwa hiyo asijisikie unyonge. Na mwenyewe amekiri bana, mechi ilikuwa nzuri, of course na wao wamecreate nafasi, mtu tulivu wa kufunga. Lakini hii dozi narudia kuwaambia tena ndugu zangu waandishi wa habari, tumeshapiga tano tano, hii ni mechi ya 8 msimu huu. Nawaambia, na hii ni ahadi yangu, mje mniulize mwisho wa msimu. Msimu huu hautaisha, tunakwenda kuidabu hii dozi. Kuna mtu atachukua 10 hapa. Haya maneno yangu nawaambia leo mara tatu, kuna mtu msimu huu hautaisha atachukua 10.
Hiyo ni mara ya tatu hiyo unazungumza.
Kama sio hapa basi kwenye uwanja wake atakaochagua kuchezea. 10 zinakuja. Nyie fuatilieni vizuri sasa hivi. Timu itakayoanza inaweza kafunga 3, wanaokuja wanaweza kafunga 2. Maana yake hawa wanaoanza wakifunga 5, alafu baadaye Magician Okrah akija naye akiweka nyingine 5, 10 zinapatikana vizuri kabisa. Wala sio swala la kusubiri sana, ishia hao dalili, 10 zinakuja. Hawa wanakuja kuja mbele hapa. Hizi salamu zitawafikia vizuri.
Eh?
Yoyote ambaye alicheza cheza kwenye usajili, yoyote ambaye aliuza timu. Kuna watu wameuza timu na hawajui kama wameshauza timu. Sasa ukija kucheza na Yanga, kama umeshauza timu na hujui kama umeuza, jiandae.
Kama umeuza timu na haujui miaka 5 iliyopita.
Haujui, ujiandae. Pia kama wewe wakati watu tunakwenda kusajili dirisha dogo, tunaenda kuleta kina Magician Augustine Okrah, tunakwenda kumleta Joseph Gede, tunakwenda kumleta Shayani Ibrahim, wewe unakwenda kuchukua Jobless, unakwenda kuchukua Fred Vunjabei, tutafutiana lawama mzunguko huu unaokuja, tutafutiana lawama. Sisi tumewambia mzunguko huu wa pili 10 zipo, atakayezipokea subirini.
Ali, mechi ya 6 mfululizo kwa Mudathir Yahya basi anaweka kamba.
Leo sasa hajapiga simu, simu hajapiga leo.
Hajapiga leo simu.
Ameniambia salio aliyokuwa nalo amelireserve. Kuna mtu anataka kuwasiliana naye hivi karibuni.
Hapa hapa.
Sijui wapi, lakini ameniambia bwana, salio nimereserve kidogo. Ndio maana leo sijawasiliana na watu wangu. Ila na simu nitaipiga hivi karibuni, ndio maana nimereserve salio. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeangalia mechi na hamjamuona muda leo akitoa simu yake, mjue salio limehifadhiwa. Hivi karibuni kuna mtu anakwenda kufanya mazungumzo na Mudathir Yahya basi. Kuna mtu anajijua anakwenda kufanya mazungumzo na Mudathir. Tumesave salio kwa ajili yako. Kamera iko wapi niangalie? Tumesave salio kwa ajili yako. Jiandae.
Huyo mtu.
Jiandae. Anajijua uzuri. Hata anapozungumza hapa akiona clip atajua anasema mimi ndio wewe ndio. Jiandae.
Ali, tunamwona Aziz Ki amehusika kwenye magoli 4, lakini pia ndiye anayeongoza kwa magoli hivi sasa. Unamwona akienda kuwa top scorer wa ligi yetu msimu huu?
Azizi ameshajibu mara nyingi, lengo lake yeye namba 1 ni Yanga ichukue uchampioni. Alafu lengo namba 2 ndio kutafuta sasa individual award. Kwa sisi kama viongozi tunapomsikia mchezaji ana declare public kwamba nataka nisaidie timu ichukue ubingwa na sio mimi kupambania kuchukua tuzo binafsi, sisi inatupa raha. Na unaona mchango uliokuwa nao. Ziko nafasi kwa Azizi, kama ilikuwa kweli focus yake ni kiatu, ilikuwa anapiga mashuti mengi nje ya 18, lakini unaona anaweza kutoa pasi ambazo zinasaidia wengine kufunga magoli. Kwa hiyo sisi kama viongozi hili linatufurahisha sana.
Ali, kutembelea kwa mmoja wa wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Africans kwenye kambi ya Ihefu kumerahisisha mchezo huu.
Mimi sijajua swala lako linajikita kwenye nini. Unaposema kutembelea kumerahisisha, hawa wamepigwa ngapi shehe?
5.
5.
5 eh? Haya. Tulimpiga 5 JKT. Nani alitembelewa? Tukampiga 5 KMC. Nani alitembelewa? Tukampiga 5 Simba.
Nani alitembelea?
Nimeona kocha alikuwa anapenya penya uwanjani.
Kocha gani?
Master Gamondi.
Semeni, msio mnaongea tu vitu nusu nusu, semeni. Wakati Simba anakula 5, JKT anakula 5, sijui KMC anakula 5, nani anatembelea?
Master Gamondi.
Au Pobawa? Semeni kama sisi tuliwatuma Pobawa akawatembelea wachukue 5, semeni na huyu. Alafu wenyewe washatoa ufafanuzi. Kwa hiyo mimi hoja yangu ni hiyo. Mnaposema kwamba alivyowatembelea karahisisha, mkumbuke pia na wakati tunamtuma Pobawa kutembelea hao wengine. Sasa sivyo Pobawa unajua amewaambia wasitangaze, ndio maana wasemi. Lakini pia ametembelewa na wao. Wakati wanachukua 5-5 hivi.
Ali, unawaambia nini wanaosema kwamba kwa nini sasa hivi Aziz Ki hafananishwi na Chama na badala mjadala umegeukia kwa Pacome, unawaambia nini?
Hilo swali alihusiana na mechi ya leo. Twende kwenye maswali ya mechi ya leo. Hilo tuliache hilo, eh.
Safu ya ulinzi mechi mbili mfululizo.
Wewe simu hiyo unanipata kweli nikizungumza na sauti?
Safu ya ulinzi mechi hii ya pili mfululizo, alafu pia ni namba moja kwa timu ambayo haijafungwa mabao mengi. Ni kipi ambacho kipo nyuma ya haya na mashabiki watarajie nini kuelekea mchezo?
Mimi nafikiri ni kazi nzuri ambayo anaifanya yule Master Gamondi. Unaona yule kocha yule? Na yule kocha yule sijui kwa nini watu wamepoteza gharama nyingi, wamesafirisha mtu kumpeleka shule mbali huko mbali kweli kweli, kapanda ndege tatu sijui mpaka anafika shule huko. Wangekuja tu Avic Town pale, nauli sijui 400 sijui 600.
Ah, kuna kozi pale.
Angetoa huyu master, huyu ni lecturer mkubwa, angetoa kozi pale siku 5 siku 6, mtu arudi kazini kwake. Amesafiri mtu ndege tatu kwenda kutafuta kozi ambayo Avic Town angeipata tena free. Yaani sisi tungempa na chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Awe anasoma tu bwana, hivi ndio jinsi ya kumfunga Prison, hivi ndio jinsi ya kumkaba Mbangula. Hiyo session angepewa pale. Mambo haya akishindwa singetokea. Sasa mtu kapigwa mbili, kachanganyikiwa, ndege tatu kakimbia. Angekuja kwa yule mwanaume pale Avic Town, akapewa session pale nzuri, akasoma, angeweza kuboresha. Kwa hiyo sisi mafanikio yote ya timu kuanzia kwenye ulinzi, midfielders na attackers, sifa kubwa ziende kwa Master Gamondi. Hakuna mtu mwingine anayestahili zaidi yake.
Wanasema hii kozi ni kwa ajili ya mzunguko unaokuja, unaenda kuchukua eh?
Ndugu yangu, ndio maana nimekwambia kama mtu ulishauzwa na ujijui, jiandae.
Ali, kesho ni draw inachezeshwa draw.
Kuna watu wana Ali, swali la mwisho.
Kesho
Kuna watu wanasema hii EF sio EF ile.
ngoja basi maswali, yote maswali bwana.
Kesho inachezeshwa draw, labda unaweza ukawaambia nini wana Yanga kuwa tayari kusubiria draw ya Champions League?
Ehe. Kesho bwana draw itachezeshwa saa 10 kwa mujibu wa ratiba tuliopewa, na niwaambie wana Yanga, sisi kama Young Africans tumesha declare kabisa hili jambo, tuko tayari kupokea mpinzani atakayepangwa kesho yoyote yule. As long as mechi ni mbili, tuko tayari kucheza nao, wala hakuna jambo gumu sisi kutusubiri. Asante sana.
Asante bana.